Tume ya Kitaifa ya Utangamano na Mshikamano NCIC leo inaandaa mkutano katika kaunti ya Murang'a. Mkutano huo ni wa kuhamasisha vijana kuhusu maazimio ya mwaka 2050 ambayo yanalenga kuhakikisha kwamba kuna uhifadhi wa maadili ya kitaifa, amani na utangamano. Victor Kinuthia sasa anaungana nasi atupashe zaidi. Victor, nilikuwa nachanganyikiwa kidogo hapa, maanake naona kwamba hapa ni tunasema Vision 2050. Sasa hii ni vijana wa umri wa miaka mingapi ambao wanalengwa katika kongamano hili ambalo linafanyika hapo? Manake tukipiga mahesabu kuanzia sasa mpaka miaka 50 ijayo, wengine kama sisi sijui tutakuwa tumefika umri gani?
Naam, shukran. Hilo swali tutaweza kujibiwa na mkurugenzi mkuu wa tume hii ambaye tuko naye hapa, kwani wameandaa kongamano ambalo umesema hapa kaunti ya Murang'a, na hivi leo tuko katika eneo bunge la Mathioya, na tunafahamu kwamba vijana ambao wameweza kujifikisha hapa ni wa kutoka hapa Mathioya na kutoka eneo bunge la Kangema, na tunafahamishwa kwamba kongamano hili litaendelea kwa muda wa siku 3 hapa kaunti ya Murang'a katika sehemu zote 7 za ubunge, maeneo yote 7 ya ubunge hapa kaunti ya Murang'a. Na moja kwa moja nataka tuzungumze na mkurugenzi mkuu. Anza kwa majina yako kisha tuelezee kwa nini mka tembea hapa kaunti ya Murang'a.
Asante sana, naitwa Millicent Okach, nafanya na Tume la Uwiano na Utangamano la Kitaifa, na tumeshukuru kwa nafasi hii ambayo mmekuja hapa kutuongelesha. Tuko hapa kuhamasisha youth kutoka eneo ya Murang'a County. Tutazuru eneo ya county, sub county 7. Leo hapa tunakutana na wale vijana kutoka Kangema na Mathioya sub county, na lengo letu hasa ni kuwahamasisha kulingana na mambo ya uwiano, utangamano na katika mashinani. Na labda mnauliza kwa nini tumekuja Murang'a County. Hii ni kazi yetu ya kawaida. Tuko na mpangilio ya kazi ya kuhamasisha Wakenya wote, na huwa tuko na mpangilio ya kuhamasisha wamama, kuhamasisha vijana na hata kuhamasisha general public. So kwa hivi sasa tunajua youth wanapitia changamoto mingi sana, na mara mingi wanakuwa easy target katika kuleta vurugu, na sisi kama tume tuko na hiyo jukumu la kuhamasisha na kuambia ya kwamba nchi yao ni ya maana zaidi, na yenyewe kama kunaweza kuwa na changamoto hizo zingine ndogo ndogo, watafute namna ya kujadiliana na kuelewana, na zile changamoto ambazo wanapitia, sisi wote tukiwashika mkono tunaangalia ni vipi ambazo tunaweza kuzitatua. Na jambo moja ambayo youth wanapitia sana ni kukosa ajira, na ndio maana tunashikana pamoja na zile organizations za serikali za kuwapatia pesa. So hivi leo pia tuko na officer kutoka Youth Enterprise Fund ambaye atawazungumzia na kuelezea kwa undani ni vipi ambazo wanaweza tumia hizo opportunity ndio wapate mapato na ndio wasikue easy target katika kuleta vurugu.
Asanti. Na mwisho labda ningependa tuzungumze na mwenyekiti wa katika kamati ya amani hapa kaunti ya Murang'a. Labda wito wako kwa vijana ni upi? Anza kwa majina yako.
Majina yangu ni Samson Kairo Chacha na mimi ni mwenyekiti wa hapa sub county ya Mathioya. Chair, hasa tumefurahi kwa hawa watu wa uwiano na utengano kuleta kongamano hii, ndio vijana wahamasishwe kwa kuelewa kile hasa kinaletaga shida na hasa kile kinafanya hao vijana wakose mwelekeo. Kwa hivyo tunajua sana na tunafahamu ya kwamba wakihamasishwa katika hii kongamano tutakuja kuelewa na waelewe ya kwamba Sio ajira tu inaweza kuwafaidi, hata wakiwa hawana ajira, mtu anaweza kujua, aelewe kipawa chake, ndio wakisaidiwa na vile na misaada ya serikali wataweza kujifaidi hata bila ajira.
Asante, asante. Ni kongamano ambalo limeanza siku ya leo na tumefahamishwa kwamba litaendelea kwa muda wa siku 3.